Rais wa Marekani Donald Trump ameibua mjadala mkubwa wa kisiasa na kijamii kwa kumshambulia kwa maneno makali mbunge wa chama cha Democratic Ilhan Omar ambaye ana asili ya Somalia. Katika hotuba yake iliyofanyika Florida, Trump alimuita Omar mnafiki, yani phony, na kumtaka aondoke Marekani akidai kuwa hana haki ya kukosoa nchi hiyo licha ya kuwa raia wa Marekani. Trump pia alienda mbali zaidi kwa kutoa maelezo makali kuhusu Somalia, nchi alikotoka Omar, akieleza kwa maneno ya kudhalilisha kama sehemu iliyojaa umaskini, uhalifu na hali mbaya ya maisha. Kauli hizo zimechukuliwa na wengi kama za kibaguzi na kuchochea mjadala mkali ndani ya nje ya Marekani. Hotuba hiyo ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi ya kisiasa ambayo Trump amekuwa akiyatoa dhidi ya Omar kwa muda mrefu, hasa kutokana na tofauti zao kuhusu masuala ya uhamiaji na sera za serikali. Ripoti zinaonyesha kuwa mara kadhaa Trump amewahi kumlenga Omar pamoja na Wamarekani wenye asili ya Somalia kwa kauli zinazochukuliwa kuwa za chuki au ubaguzi. Kwa upande wake, Ilhan Omar amekuwa akijibu mashambulizi hayo kwa kusisitiza haki ya kuzungumza kama raia wa Marekani na mwakilishi wa wananchi, huku akilaani vikali kauli zinazochochea chuki dhidi ya wahamiaji. Kauli hizi zimeongeza mgawanyiko mkubwa wa kisiasa nchini Marekani, huku wakosoaji wakisema zinaweza kuchochea chuki dhidi ya jamii za wahamiaji, hasa kutoka Afrika Mashariki. Wafuasi wa Trump, hata hivyo, wamekuwa wakitetea msimamo wake wakisema anazungumzia masuala ya usalama na uzalendo.
She heads it. And think of it. They have nothing but crime, poverty, pollution. Everything is horrible over there. Nothing good. They say it's the worst country anywhere in the world, that we got some beauties out there, but it's the worst. And then she comes here from Somalia, and she tells us how to run the United States of America. She says, the Constitution gives me certain rights, gives me certain rights. And I demand that I be given these rights. Get the hell out. What a phony. And then she married a brother to come in. I don't know, you're not. But I think, I would imagine they're looking at her. I have nothing to do with it. I would imagine. Of course I have nothing to do. I have nothing, but I believe she married her brother, which is totally illegal. Although it's a lovely couple, actually, but it's a little bit on the illegal side. Darling, I love you very much. Good night, brother. Let's go to bed. Good night. Isn't she despicable? I can't stand watching. I can't stand. Did you see last month she accidentally checked the wrong box? It said she was worth $38 million. And law enforcement came after her for that. And then all of a sudden she was worth less than $80,000. And she said it was accounting. It was an accounting error. That was not a very good accountant, was it? Huh? No. Their whole life is based on fraud and a scam. The whole thing is a scam. And we ought to get those people the hell out of our country.